Karibu sana katika simulizi inayoitwa Subira Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Be Professional Love na kusimuliwa kwako nami Felix Mwenda, nayepatikana kwa simu nambari 0766 47 48 57. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Pia unaweza kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa. Na pia usisahau kusubscribe katika channel za YouTube za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Na hii ni sehemu ya tatu. Nilikubali kishingo upande na kumkumbatia Joshua kwa hisia zote na kumshukuru. Ghafla mama akafungua mlango na kutukuta tumekumbatiana. Moyo wangu ulishtuka mno. Nilijitoa haraka kwa Joshua na kukaa pembeni huku nikiangalia chini. Mama aliniuliza, "Vipi, kuna nini?" Nilikuwa namwaga Joshua anaenda kwao. Mama akamgeukia na kumuuliza, "Baba unaondoka?" "Ndiyo mama, kuna mahali nawahi kidogo." "Haya mwanangu, wasalimie." Joshua kaondoka na kutuacha mimi na mama. Mama akawa ananiangalia tu kama mtu mwenye maswali. Basi nikawa naelekea chumbani, mama kaniita, "Love mwanangu." Nikageuka na kuitika, "Abe mama." "Kama kuna mchezo unaendelea kati yako wewe na Joshua, naomba uuache mara moja, maana nadhani baba yako namjua alivyo." Nilijikuta nikipata kigugumizi. "Hamna kitu mama." Basi naye mama alibaki akinyamaza na kuniacha nikiwa nimejishika huku nikiwa mpole. Usiku nilichati sana na Joshua hadi nikawa nasinzia. Muda si mrefu Joshua kanipigia. "Kuna msichana nimetokea kumpenda sana. Sijui nifanyeje ili niweze kuwa naye. Please love, nisaidie kwa hilo." Moyo wangu ulishtuka. Moyo wangu ulishtuka na kuanza kujiuliza moyoni, ni nani huyo? Ni msichana yupi Joshua? Nilimuuliza Joshua. "Utamjua tu soon, usijali. Na imani kubwa kwamba utanisaidia kumpata. Usiku mwema Tulale sasa, maana tumeongea sana." Basi alikata simu yake na kuniacha huku nikifikiri sana juu ya msichana huyo. Usiku kucha sikulala zaidi ya kufikiria maneno ya Joshua. Maneno yake yalikuwa yanajirudia sana akilini mwangu, huku ndotoni akiwa yametawala na kuhisi labda ni mimi. Nilihisi labda ni mimi Joshua ananipenda. Nilihisi labda ni mimi Joshua ananipenda na anataka kuwa muwazi kwangu. Nilijikuta na tabasamu mwenyewe huku nikijishikashika mwili wangu na akili yangu yote ikawa kwa Joshua. Muda si mrefu nikapitiwa na usingizi na kulala fofofo. Niliamka asubuhi kama kawaida. Nikamsaidia dada kazi chache na nilivyomaliza nikaenda zangu kanisani. Mida ya mchana nikarudi nyumbani na kukuta baba na mama wametoka, alibaki dada tu. Nikiwa naandaa chakula mezani, ghafla Joshua aliingia ndani akiwa na furaha sana. Nikawa namshangaa tu huku nikiwaza kuwa Huenda kaja kunipa jina la msichana yule aliyemtaja usiku ule. Akanikumbatia na kunibusu shavuni huku akifurahi sana. Nilisimka sana, ila nilitaka nijue kwa nini ana furaha utadhani kaokota fedha. We Joshua, una nini kwani leo? Nilimuuliza kwa shauku kubwa ili nijue. Love, we acha tu. Yani I'm so happy, alisema na kunibeba juu juu. Ka wewe, hebu niambie basi. Niambie tufurahi wote. Otea ni kitu gani? Jo, niambie. Finally ombi langu limekubaliwa, alijibu, lakini sikuelewa nini anamaanisha. Ombi gani tena? Kwani uliomba kazi sehemu? Hapana. Ni kuhusu jana nilivyokuambia. Jana nimeongea naye amekubali. So nimekubaliwa ombi langu na yule ni rafiki yako. So nimekubaliwa ombi langu. Ni rafiki yako Glory. Nilikuwa natamani sana awe mpenzi wangu tangu zamani. Nikawa nashindwa jinsi ya kumwanza. Sasa jana nikampa mistari. Amekubali kwa roho moja. Moyo wangu lilipuka kwa mshtuko kidogo. Mshtuko ambao sikuelewa umetokea wapi. Huku masikioni mwangu sauti na maneno yalijirudia. Lakini ghafla nijikuta nimenywea. Tabasamu hakuna, na machozi yakaanza kunilenga. Nikajikuta nakaa chini mwenyewe bila hata kuambiwa na mtu yoyote. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya tatu ya simulizi inayoitwa Subira Yangu. Na usikose kusikiliza sehemu ya 4. Pia kwa simulizi zaidi unaweza kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa. Na pia usisahau kusubscribe katika channel za YouTube za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1.